Dua au mukaddima isiwe imeanza moja kwa moja. Sasa leo mada iliyowekwa mbele yetu ni mada kuhusiana na viumbe ambao sisi hatuoni kwa macho yetu, viumbe ambao wanatuona sisi lakini sisi hatuwaoni. Imani ya Kiislamu nitaelezea namna ambao tunawaamini viumbe hao wanavyoishi na sheria zao, alafu pia nitajaribu kuelezea kwa uchache imani ya wenzetu hao wengine ambao kwamba ni majirani zetu vile ambao wanaamini. Kisha nataka uamuzi kwenu nyinyi ambao kwamba mnanisikiza, lakini kwa sababu najua kuna mapito ambayo kwamba yatapitwa, lazima nianze na Qur'ani sura ya 3 aya yake 71 kama vile introduction. Unayenisikiliza ujue nitaelekea wapi na nini itakuja baada ya mazungumzo yangu. Twende.
Inasema baada audhu billahi samiil alimi minash shaitani rajim.
Asante.
Bismillahir rahmani, inasema na baadhi ya wale waliopewa kitabu
Nini? Baadhi ya wale waliopewa kitabu ambao ni kina nani?
walisema, na Manasara.
Mayahudi na Manasara ndio waliopewa kitabu. Wanasema wewe 71.
71 nasema hivi, enyi mliopewa kitabu.
Enyi mliopewa kitabu,
Inazidi kusema mbona mnachanganya haki na batili?
kwa nini na nini? Kwa nini mnachanganya ukweli na uongo? Kisha
Inazidi kusema na mnaficha haki
na huwa wana tabia ya kuficha ukweli hali wanajua.
hali mnajua.
Kwa hivyo mimi nataka wale hawajui wanisikize ndo wajue, kwa sababu najua mapito haya yatapitwa lazima. Katika imani ya Kiislamu kuna tofauti ya ibilisi, shetani na jini. Ibilisi ndio yule mkubwa ambaye kwamba alifukuzwa kule mbinguni baada ya kukataa amri ya Mwenyezi Mungu. Huyo yeye ataenda motoni na wale watakaomfuata. Kizazi chake ni Ibilisi, wanaitwa nani? Jini. Qur'ani sura ya 18 aya yake 50. Nifike hapo hapo haraka haraka kwanza.
18:50 inasema hivi mwalimu wangu.
Inasemaje kizazi cha Ibilisi?
Nakumbukeni,
Na pia nitaangalia ndani ya Biblia kama ana kizazi au hana. Twende.
nakumbukeni tulipowaambia malaika sujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Wafanyeje? Akafanya nini? Isipokuwa Ibilisi alikuwa nani?
Yeye alikuwa miongoni mwa majini.
Kati miongoni, yeye alikuwa ni miongoni mwa majini na akafanya nini?
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, na akavunja amri ya Mola wake.
Amri ya Mola wake. Basi. Kwa hivyo Qur'ani inajua kwamba yeye Ibilisi ndiyo aliyevunja amri na yeye ameahidiwa moto. Lakini nataka niwaeleze wanadamu ya kuwa Ibilisi au mashetani na mapepo hawana nabii. Wao hakuna nabii aliyetumwa awe ni katika pepo. La, manabii wote walikuwa wanadamu, kwa sababu wanadamu ni superior kuliko majini, na ujumbe wa wanadamu ndio unaongoza mpaka mapepo. Ndio maana Yesu alisema hubirini Injili kwa kila kiumbe. Aliyejua akijua yule ibilisi au shetani ni kiumbe, aliumbwa kwa kazi gani na kwa nini anahubiriwa mpaka Injili. Qur'ani sura 51 aya 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin.
Liya'budun.
Twende vitu.
Inasema
Nafurahia sana kwenye huu mkutano, lugha ya Mtume Muhammad ndio inatawala sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Kuanzia hapo mimi mwalimu nikiongea naongea tu Kiarabu, mwalimu wa Kristo pia kama anaongea zile za Kiluhya, lakini at least pia anajaribu kuongea Kiarabu. Hapa lugha ya Yesu haitafanya kazi kwa sababu sio nabii wa ulimwengu mzima. Tunaelewana vizuri. Twende.
Inasema sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Iseme na nani ila isipokuwa tu wapate kuniabudu. Lengo la wanadamu kuumbwa na kuletwa hapa duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Endelea.
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, sitaki kwao riziki
Sitaki. Mwenyezi Mungu hataki kutoka kwetu sisi, wala majini hataki kwetu riziki,
wala sitaki wanilishe.
wala hataki wanadamu wamlishe. Kwa sababu gani? Endelea.
Inazidi kusema kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki, mwenye nguvu madhubuti.
Yeye Allah ndio anayewaruzuku, mwenye nguvu tosha. Sasa tunaangalia kwa sababu tushajua wanadamu na majini wote wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Tunaingia katika sifa, kwa sababu mwanadamu akiwa na sifa mbaya, awe ni mlevi, mtu ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu, anaasi, huyo atakuwa na sifa mbaya sana hata awe katika mwanadamu. Qur'ani sura ya 6 aya 112. Twende harakisha kidogo Samiri.
Niko hapo.
Aya, alafu pia nitayarishie baruani. Endelea.
102 nasema hivi mwalimu wangu, 12 nasema na namna hii
112 inasema nini? Mwenyezi Mungu anasema na namna hii,
tumemfanyia kila nabii maadui.
kwa sababu Nabii amekuja kuhubiri watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, lazima angekuwa na maadui ambao hawataki kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hao maadui ni katika kundi gani na kundi gani?
Nao ni mashetani katika watu
Kuna mashetani katika watu ambao wanapinga ujumbe wa manabii, ni watu lakini wanaitwa mashetani. Endelea.
na watu na mashetani katika majini.
Na mashetani na mashetani katika majini. Hao mashetani katika majini ni wale ambao kwamba wanapinga manabii na kufanya vitendo viovu. Mashetani katika watu ni wale wanaopinga manabii na kufanya vitendo viovu kabisa. Qur'ani sura ya hiyo hiyo sura ya 6 aya yake ni ya 121.
21 nasema hivi, wala
Je, sisi tuna ushirikiano wote na hao mashetani wa kijini au wa kibinadamu?
inazidi kusema wala msile katika wale wasiosomewa jina la Mwenyezi Mungu.
Wala Qur'ani imetukataza Waislamu kula katika chakula ambao kwamba hasomewi jina ya Mwenyezi Mungu, imechomwa jina ya shetani au jina ya Ibilisi. Twende
Inazidi kusema yani vilivyokufa wenyewe, maana kula huko ni uasi.
yani, twende iwe imekufa wenyewe Muislamu hali, iwe imechinjwa na kwa jina asiyekuwa Mwenyezi Mungu hali, kwa sababu hiyo ni uasi. Endelea.
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, na kwa yakini mashetani wanawafunulia marafiki zao kubishana nanyi.
Naam, na kwa yakini mashetani mashetani huwa wanawapatia marafiki zao wahi ili wabishane na sisi tuliokuwa katika haki.
Inazidi kusema katika mambo namna haya yasiyokuwa na maana, na kama mkiwatii,
Endelea. Shuka. Tulia. Waislamu wanaambiwa mkijaribu kuwatii mashetani mkashirikiana nao, mashetani wa kibinadamu au mashetani wa kijini, nyinyi
inazidi kusema mtakuwa washirikina.
mtakuwa washirikina. Waislamu hawaruhusiwi kabisa. Ili wasio washirikina ni lazima wajiepushe na mambo hayo. Na Muislamu ambaye anaenda kuomba makaburi na mizimu, huyo Muislamu anakuwa katika hali mbaya kuliko yule Mkristo asiyejua. Yaani tunasema afadhali kafiri kuliko Muislamu anaenda kuabudu mizimu na kaburi. Qur'ani sura ya 6 aya 60 hapo hapo aya 40 nipigie ufafanuzi wake.
Aya 40 inasema hivi mwalimu wangu, inasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
Naam. Haya nini ni wana nini kuliko safi nani? Muislamu akifanya hivi kafiri atakuwa ni bora kuliko yeye. Akifanyaje?
Inazidi kusema hawa Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu na makaburi na majini.
Na nini na nini? Asante.
Inazidi kusema na huwa kila ikishitadi balaa ndipo wanaposhtadi kuwaomba hawa wa kumcha Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Sasa Waislamu wa kweli huwa wanamuomba nani? Kwa sababu tumeambiwa hawa Waislamu ambao wanaomba mizimu makafiri ni bora kuliko wao, kwa sababu wao wanajua. 8:2 Kezaban Arabihe baba.
Inasema
Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allaha wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun.
idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana yatawakkalun.
Twende vitu baba.
Inasema hakika wanaoamini kweli kweli
Waislamu wa kisawasawa ambao
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposema aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu, basi hawana kuamini mizimu
nyoyo zao twende uwasilishe safi, hawana Waislamu wa kweli hawaamini mizimu wala pango wala shetani wala makaburi.
wala pango wala shetani wala makaburi.
Hiyo ni tabia ya Waislamu ambao wanajifanya Waislamu lakini sio Waislamu. Ndio hao ambao kwamba wanaandika vitabu ambao havieleweki. Tutaingia hapo. Tuendelee kwanza. Hao mashetani ambao ni katika wanadamu, huwa vitendo vyao ni gani vingine? Qur'ani sura ya 2 aya yake ni ya 14. Nianzie pale, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un.
Qalu amanna wa idha khalau ila innama nahnu mustahzi'un.
Twende vitu. Qur'ani raha wewe.
Inasema mwalimu wangu,
Allahu akbar. Naambia Sabato simuongeze wiki nyingine tuwahubirie Wakristo vizuri. Twende.
inasema na wanapokutana na walioamini husema
Iseme wale mashetani wa kibinadamu ambao ni wanafiki wakikutana na wale walioamini wanasemaje?
tumeamini.
Sante.
Na wanapokuwa peke yao kwa Mashetani wao husema, hakika sisi tu pamoja nanyi, tunawachezea shere tu.
Usema nini? Tunafanyaje? Tunawachezea shere. Hawa ni nani wanaozungumziwa hapo? Anza aya 12.
12 nasema hivi, hakika wao ndio waharibuji, lakini hawatambui.
Safi. Twende.
Na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu, husema tuamini kama walivyoamini wale wapumbavu.
Baada wanapoambiwa nani? Husema nani? Asante.
Hakika wao ndio wapumbavu, lakini hawajui.
Lakini hawajui kwa sababu wao wanadhihirisha kitu ndani ya moyo. Twende Qur'ani sasa, sura ya pili aya yake 97. Hapo lazima najua atafika, nimtangulie, lakini nataka afike mpaka nitakapofika mimi, asije akasimamia katikati. Nataka afike nitakapofika mimi. Twende iseme
Inasema, sema anayemfanyia ushinde Jibril,
ule ambao anamfanyia ushinde Jibrili akasema, oh, mimi namchukia Jibrili, mimi sitaki Uislamu kwa sababu Jibrili ndio ameleta Qur'ani. Ukimfanyia ushinde Jibrili, kwa kuwa
kwa kuwa ndiye alimletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
asiwapelekee Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibril.
hana nini? Hana nini? Nisomee baruani ndio nzuri zaidi. Lazima nifike kila mahali hapa.
Baruani
Unacheka Onyango. Twende harakisha baruani, ni hapa juu, hii kubwa.
ni mwalimu wangu.
Hiyo.
Inasema mbili ngapi mwalimu wangu?
Iseme 297, alafu shuka haraka haraka kwa sababu nataka kwenda wama nazalat bihi shayatin wama yanbaghi lahum wama yastati'un.
Inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema nini? Yule ambaye anamfanyia uadui Jibrili.
basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
Sasa hii andiko akisoma hivi wanasema huyo adui ndio aliyeteremsha Qur'ani. Endelea na andiko.
Inazidi kusema mwalimu wangu, inazidi moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Katika kifua chako, kumbe huyu aliteremsha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ukija useme ni shetani, malizia mpaka chini pia utuambie kama alikuwa shetani anafanya kazi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Piga mfafanuzi.
Inasema hivi mwalimu wangu,
Alafu pia nipigie ufafanuzi ndio na namba anifuate pia mpaka ufafanuzi. Asije akanifuata kwa aya akaishia tu hapo. Twende.
na baadhi yao wanadai kuwa wanakupinga na wanakikataa kitabu chako kwa kuwa ati wao ni maadui wa Jibril anayekufikishia hichi kitabu.
Ehe. Safi. Sawa. Kumbe anayefikisha kitabu ni nani?
Jibril.
Asante. Je, shetani anahusika katika kuifikisha Qur'ani hata chembe? Qur'ani sura ya 26 aya yake ni 212.
16 26.
26. Suratu Shuara. Twende vipi?
26 mwalimu wangu inasema hivi.
Harakisha kidogo mkono.
Niko hapo mwalimu wangu, 26 ngapi?
212.
212 inasema hivi mwalimu wangu.
Iseme.
12 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bila shaka wao wamezuiliwa kusikia yanayosema.
Anza 10.
10 inasema wala mashetani
Wala mashetani.
hawakuteremka nayo hii Qur'ani.
Rudia.
Inarudia ikisema wala
Hawakufanyaje?
mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani kama wanavyodai kusema hao makafiri katika kuitukana.
Endelea. Kama itukana Qur'ani. Ni matusi tu ndio maana wanasema hivyo. Endelea na andiko.
Aya inazidi kusema wala haiwi kwao
Naam. Wala haiwi kwa hao mashetani kuwa na uwezo wa kufanya nini?
kuiteremsha Qur'ani inayovunja hayo mambo yao.
Haiwezekani shetani ateremshe kitabu ambayo inampinga na inapinga mambo yake, haiwezekani. Kitabu ambayo ukifungua ukianza kusoma unafaa ufanye nini? Sura ya 16 aya yake ni 198. Wa idha qara'ta al-Qur'ana,
Fastami'u lahu wa ansitu.
nataka sura ya 16, wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Twende 16 98, dakika ni kidogo, ikibaki dakika
16 kama mwalimu wangu. Niko hapo 98 nasema.
5 niambie tafadhali.
Na inasema na ukitaka kusoma Qur'ani
Wewe ukitaka kusoma Qur'ani lazima upige audhu, maana yake nini?
piga a'udhu. Kwanza jikinge kwa Mwenyezi Mungu akulinde na sheitani.
Ujikinge Lazima ujikinge ukitaka kusoma hii kitabu kitakatifu. Qur'ani sura ya 6 aya yake ni 127.
127 inasema hivi mwalimu wangu. 28 inasema na wakumbushe.
128 some baruani.
Na baruani.
Harakisha kidogo, time kidogo ipo, unaona?
Niko hapo mwalimu wangu. Qur'ani 6
128. Unaona nimewafundisha vizuri eh? Ikija kuko viraka baadaye tunakuja kutoa kwa sababu unaona nguo ni mpya imetoka kwa duka.
Alafu mtu anataka kuweka kiraka sasa. Hii suti mpya. Harakisha basi mwanangu.
Niko hapo mwalimu wangu.
628.
128 nasema hivi mwalimu wangu.
Enyi makundi ya majini na watu. Baada ya katano. Sawa, twende vitu.
128 nasema hivi mwalimu wangu.
Ehe. Changamka.
Inasema na ile siku atapowakusanya watu wote waambiwe, enyi makundi ya majini,
Watu na nani? Enyi makundi ya majini, hakika nyinyi
hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki zao katika wanadamu waseme,
katika asante, na marafiki zao katika wanadamu waseme, Mola mlezi wetu sisi kwa sasa.
Mola mlezi wetu, tulinufaishana sisi na wao
Je, kwa sababu tuliendelea maanisha maliza andiko, sisi na wao
na tumefikia ukomo wetu uliotuwekea.
shuka wataambiwa
Basi Mwenyezi Mungu anasema moto ndiyo makazi yenu.
Tushapata kuna mapepo na kuna wanadamu wataenda motoni. Je, kunao ambao kwamba wataenda mbinguni na kunao wanaoamini? Piga mfafanuzi wake, nataka pia huko waende.
128 inasema na inasema
Iseme yariti, naomba kitabu kule, alafu ama imeshakuja
na ilivyokuwa wale walioifuata njia ya Mwenyezi Mungu
Ilivyokuwa wale wanaoifuata njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka watapata amani na ulinzi kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
iliyonyooka watapata amani na ulinzi wa Mwenyezi Mungu.
Vivyo hivyo
Basi wale walioifuata njia ya shetani
vivyo hivyo waliofuata njia ya shetani pia
watapata malipo ya maasi walioyafanya.
11 18 15 kitabu ni cha Nyakati.
Mambo ya Nyakati ya Kwanza.
Twende vitu harakisha, alafu kidogo nataka kuingia kule kwingine, si unajua?
Mambo ya Nyakati ya Kwanza mwalimu wangu 10 na ngapi?
Iseme basi 11 15 Nyakati wa Pili.
Nyakati wa Pili mwalimu wangu inasema 11:12 inasema hivi, na ndani ya miji yote.
Naam. Ehe. 15
15 inasema hivi mwalimu wangu, inasema 15, naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wa wale majini
akajiwekea wa mahali pa juu. Endelea. Na kulikuwa na majini kule Yerusalemu, walifanya nini?
na wazile ndama alizozifanya,
Na walikuwa na ndama walizozifanya kazi yao.
na kutoka katika kabila zote za Israeli
Tena walikuwa wanatoka katika kabila zote za Israeli. Hao majini walifanya nini?
wakaandamwa na hao waliojikaza na kumtafuta Bwana.
Walijikazia nia, walikuwa wanamtafuta Bwana. Hebu tuangalie walikuwa dini gani wakimtafuta Bwana. Nifungulie basi Jehova hapo ukurasa wa 136.
Ukurasa 136 nasema, kwa maana ndani yake yeye
36. Wewe 136 hapo hivyo pepo.
niko hapo.
Ehe.
Yesu abatiza shetani.
Yesu anambatiza shetani. Anza headline.
Ndio hapo inasema mwalimu, siku moja Yesu mwenyewe amekujiwa na shetani ambaye ameandamana naye pepo mwingine mchafu.
Siku moja akafanyeje? Endelea. Safi.
Yesu akawapokea kwa heshima, kisha akawahubiria habari njema ya Injili.
Ehe. Anawahubiria kwa sababu ni Injili, ni ujumbe kwa kini, inafaa ifike kwa kila kiumbe. Endelea.
Wakamsikiliza,
Wakamsikiliza wale mapepo,
wakamkubali, wakamtii.
wakamtii. Na hata wanafunzi pia walitiiwa. Ndio maana waliporudi kwa Yesu akamwambia hata pepo wanatutii kwa ajili ya jina lako. Yesu hapa hivi wakamtii. Walifanya nini baada ya kutiiwa?
Naye Yesu akawachukua shetani pamoja na pepo mchafu akawabatiza.
Na Yesu akafanya nini? Anasemanga Yesu hakubatiza 4:22 Yohana.
Yohana
Kumbe alikuwa anabatiza hao mashetani.
4:22.
Twende vitu, harakisha mkono.
Niko hapo mwalimu wangu, 4:22 nasema kitabu cha Yohana.
Anza utuambie akishabatizwa anakuwa wa dini gani? Akishasikiza ujumbe akakuwa hapo hivyo, je, mnashirikiana vipi imani? Usahau kupita hizi sehemu napita yote. Naomba mwalimu atakayekuja akuje kuwaelezea watu ili wasibaki hangi. Mimi nimewafahamisha kwamba shetani hana cheo, hana mamlaka, ni kiumbe tu dhaifu aliyeumbwa na Mungu wa mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu akitaka kumwangamiza anamwangamiza mara moja. Yeye ameumbwa ili awe ni mtihani kwa ajili sisi, ili ionekane imani yetu. Kama wengine wanampatia shetani ana malaika, ana kiti cha enzi, wao ni wao wanamtukuza kivyao. Soma baba 4.
Mimi nashukuru kwa sababu leo mada ni nzuri, na nashukuru mwalimu aliyetangulia, maana naona kijana mdogo ni mzuri, nimemfurahia, lakini japo hakuwa amejiandaa vizuri.
Naam.
Na hili somo linataka walimu ambao wanafanya maandalizi ya kutosha, kwa sababu ukiona tumeleta gunia la vitabu ina maana hakuna mchezo pale kwenye uwanja.
Mm.
Kwa hivyo somo la leo tunazungumzia, je, kuna majini wazuri ambao wataingia peponi au watarithi uzima milele?
Waefeso 6:11 kwanza nimsaidie kijana. Leo naona twende kwa tufundishe, ndio hakuna maneno mengi.
Hakuna maneno mengi.
Vile kidogo vya kuaruza hoja tuweke pembeni.
6
6:11 Waefeso, nianzie hapo.
Inasema 11, vaeni silaha zote za Mungu
Kwanza Biblia za vaeni silaha zote za Mungu
pate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Halafu safi. Kwa Mkristo msomaji, kazi kubwa amepewa ni kupambana na nani?
Naam. Shetani.
Shetani, eh?
Naam.
Sio kumsilimisha wala kumbatiza. Mwalimu wangu, Yesu alisemaje?
Naam.
18 Mathayo kwanza, ili nikimbie kwenye sehemu.
18.
Mathayo.
Sijui kuongea lugha, thubutu hapo tena.
Yesu good. Alafu kuna aya moja walikuwa wakisoma aya wanapiga Kiarabu. Walifika kwa 2:97 Kiarabu hakikusomwa hapo.
Haikusomwa.
Maana alijua hapo kuna ujaa.
Kuna ujaji.
Soma, tutakuja huko.
Inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Yesu alisema, Yesu ametutuma. Alafu Wakristo wanafaa kufanyaje?
Kutoa pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Basi ndio maana majini na pepo tunawakemea watu washindwe katika jina la nani?
La Yesu.
Mpaka leo.
Mpaka saa hii.
Ndio maana kanisani ukienda mapepo wanafanyaje?
Wanakemewa.
Wanakemewa. Sawa msomaji?
Naam.
Ndio maana sisi Wakristo tuna ushirikiano na mapepo. Mungu alikataa zamani.
Naam.
Amenukuu Biblia aya moja. Nataka nimsaidie.
Naam.
Mambo ya Nyakati wa Pili 11:14.
Nyakati.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Yeroboamu. Alikusanya ndama, majini, makuhani wake wakaenda kumtolea Mungu sadaka. Huyu jamaa alikuwa ni kafiri, si nabii wala si Mkristo, na Mungu alimuua. Nataka nikuonyeshe somo.
Inasema 11:14.
Ndio hiyo.
Kwani Walawi wakaacha malisho yao na milki yao, wakaja Yuda na Yerusalemu, kwa sababu Yeroboamu na wanawe waliwatupa ili wasimfanyie Bwana ukuhani.
Alafu Yeroboamu na wanawe, si unaona alitupa wale watu wa Mungu wasifanyie Mungu kazi ukwani. Endelea kidogo.
Naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wa wale majini na wa zile ndama alizozifanya
Safi. Na wale majini. Imeandikwa hiyo ni mambo ambayo Yeroboamu alifaa.
alifanya.
Tuende kule mbele. Mungu alifurahia ama alimdudisha? Hiyo hiyo msomaji mbele 13:20 hapo hapo.
13:20 inasema wala Yeroboamu
Kusoma Huyu mwenye kuandamana na majini.
hakupata nguvu tena siku za Abiya.
Safi.
Kisha Bwana akampiga akufa,
Kisha Mungu hiyo imeeleweka kwanza, mazingira yako sawa.
na kifo ni kingi ujue. Haya.
Mwalimu akasema hivi kwamba wao lugha mtume ndio inafanyaje?
Naam. Inazungumziwa.
Inazungumziwa hapa, ila Yesu haifanyi nini?
Haizungumzi.
Umefika Marko 16, soma.
Nishafika 16:17 inasema na ishara hizi
Ishara hizi
zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu, watatoa pepo,
Kwa jina la Yesu tutatoa
watasema kwa lugha mpya.
gani? Oh, kumbe msomaji kwa Mkristo uko na Yesu. Utasema kwa lugha mpya.
Mpya,
Si lazima msomaji tuongee lugha ya nani?
sio lugha ya Yesu, ni lugha mpya ndio wahubirie
Wanafunzi katika Matendo 2 waliongea lugha mpya tena nyingine, sawa msomaji, mpaka Kiarabu.
mpya. Nishafika.
Wewe umesahau Matendo 2, alafu nianze kumfundisha. Alafu ndugu yangu leo mna tabu. Hii mada ya majini, leo kutaeleweka. Soma kwanza huko.
Nimefika mwalimu wangu.
Umefika eh?
Waparthi na Wamedi na Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakirete na Waarabu.
Walielewa. Waliongea lugha. Safi. Safi. Alafu safi. Alafu Wakirete. Hii yote wanafunzi waliongeza lugha kabisa, kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu.
Yaani Petro aliongea Kiarabu Mtakatifu
Ndio maana hata leo tunawaambia wama alaina ila albalaghu poleni.
mobili.
Tunarudi kwa mada. Mwalimu wangu, somo la leo, majini wako wazuri wataingia peponi.
Umeua. Naam.
Qur'ani 15:27. Nimeanza kazi ndio hiyo.
Qur'ani.
Hiyo. Kwa hivyo lazima uelewe, ndio unaenda nimeenda kalala mtaa mmoja unaitwa Magongo. Niligundua kumbe Magongo ni majini, si mchezo, watu hawalali mwalimu, kuna shida pale Mombasa.
Sana. Naam.
Soma hiyo kwanza, hiyo sitaki, itakuja baadaye. 27 Qur'ani ndio hiyo.
15:27 Al-Karim inasema, na majini tulioumba kabla
Sikilizeni. Na majini, majini waliumbwa kabla.
kwa moto wa upepo.
Oh, kumbe msomaji, hii ni kulingana na Qur'ani, aliumbwa kwa kifaa gani?
Na moto
Sawa eh? Huyo ni nani?
ni jini.
Je, Ibilisi aliumbwaje?
7:11 Qur'ani, sikiliza ndio nikwambia jini na ibilisi ni mjomba na shangazi. Ni mguu na kiatu, hawaachani. Twende.
7:20.
7:11.
7:11 Qur'ani.
Twende huko.
Na hakika tulikuumbeni kisha tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adam, basi wakasujudu isipokuwa Ibilisi.
Na hakika alafu safi, Yaani Qur'an nasema kuna siku moja, msomaji, Adam alikuwa ameumbwa.
Naam.
Na alipoumbwa alikuwa amelala ule mwili wake, figa iko hapo.
Naam.
Mungu akatoa mtihani. Ibilisi, majini na malaika wamsujudie nani?
Adam.
Haya, maliza. Wakafanyaje?
Inasema wakamsujudia. Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Safi.
Hakuwa miongoni mwa waliosujudu.
Kwa nini?
Mwenyezi Mungu akasema, nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha?
Mungu akauliza shetani, Mbona kusujudia Adam nilipokuamrisha?
Akasema, mimi ni bora kuliko yeye.
Ibilisi akasema, Mimi ni bora kuliko Adam.
Mimi umeniumba kwa moto.
Oh, mimi umeniumba kwa moto.
Kwa moto.
Alafu
naye umemuumba kwa udongo.
Oh, kumbe msemaji.
Naam.
Ibilisi ameumbwa kwa moto.
Kwa moto.
Jini ameumbwa kwa moto.
Kwa moto.
Sasa jini ni Ibilisi ama Ibilisi ni jini? Asili ya majini ukurasa 105. Safiri na huko.
Asili ya majini.
Mpimante inakuja baada ya nyundo zitakomoja, tutakuwa na shida, twende.
Sijui kwa nini anabeba vitabu na tunasoma.
Twende.
Asili ya majini ukurasa wa
Wanafanya research. 105 mwalimu wetu tuwasamehe.
Yaani tuliotangazia jana ndio wanafanya research.
Hii inaitwa Turkana University. Unafikiri kuna mchezo hapo? 105 soma.
Inasema je, Ibilisi ni jini au ni malaika?
Je, Ehe.
Ni jini.
Ibilisi ni nani?
Ni jini.
Ibilisi ni nani?
Ni jini.
Na jini ni nani?
Ni Ibilisi.
Na Ibilisi ni nani?
Ni jini.
Tumeelewa hapo. Sasa Ibilisi ni jini, jini ni Baada ya Mungu kumhukumia upotovu na adhabu, msemaji.
Ibilisi. Naam.
Kuna kitu Ibilisi alimwambia Allah. Qur'ani 15:39 soma na hiyo.
15.
39.
15:39. Inasema hivi. Akasema Mola wangu, Mola wangu, kwa sababu umenihukumu kupotea,
Ibilisi akasema, Mungu wangu, kwa sababu kwa sababu umenihukumu mimi nipotee,
basi nitawapambia viumbe vyako upotovu, upotevu katika ardhi, na nitawapoteza wote.
Oh, kwa hiyo shetani aliambia Mungu, sawa eh?
Naam.
Kwa sababu umenifukuza, mimi nenda duniani kupoteza watu nitawapoteza Atatumia njia gani?
wako, wote. Sura 26 ngapi?
221.
200.
21.
221 inasema, yani 122. Inasema bila shaka, katika haya 200.
Bila shaka 221. Oh, 26 221 twende.
221. Je, yaani 200 hapo. Je, nikwambieni ambao mashetani wanateremkia?
Je, Tuambieni wale ambao mashetani wanapenda kuwatembelea. Twende.
Wanateremka juu ya kila mzushi mkubwa.
Oh, kumbe shetani msemaji anakuja kila mzushi mkuu
mkubwa, mwenye madhambi.
Safi.
Shetani hawateremkii watu wazuri.
Shetani Oh, kumbe msemaji, majini wao hawapendi kuja kwa watu wazuri, wanaenda kwa watu wabaya, Walienda kwa nani?
Naam. wazuri, wenye madhambi.
Hapo ndio kuna kazi.
Ndio kazi hiyo.
Tupo.
Ni kabisa.
Qur'an 46:29 soma.
Nilikuwa najihofia nisifike hapo. So inasema 46 29.
29. Na wakumbushe,
Na wakumbushe. Naitwa Suratul Muhammad. Je, arobaini
Inasemaje?
Inasema na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
tulipo kuja Safi.
Basi walipohudhuria walisema kuambiana,
Basi majini, yani Qur'an nasema kuna siku moja mwalimu, majini kundi, hatujui ni wangapi, walitumwa kwa nani?
Naam. Kwa Muhammad.
Kufanyaje?
Kusikiliza Qur'ani.
Maliza.
Ikisoma kitajwidi mwalimu wangu.
Vile ilivyokuwa inasoma hapa.
A'udhu billahi
Minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Majini waliposikia habari walisemaje? Twende.
Wakaja kusikiliza. Basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, Msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Basi majini Nyamazeni. Majini waliona kisomo kizuri, nyamazeni msikie maneno ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Na ilipokwisha somwa, walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya wakisema, enyi watu wetu.
Baada ya kusoma Enyi watu, yani majini.
Kumbe majini ni watu.
Yote.
Ya wa sasa labda. Enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa, mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qurani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
Safi. Hakika ndio ya kwanza. Mtume hiyo Muhammad. Safi. Twende.
Lakini namna alivyokuwa akikutana na hao hatujui sisi, tunayakini tu akikutana nao na kuwafundisha yaliyo juu yao.
Safi. Ehe.
Na inasema na mtume alipowasomea binadamu hawakujibu chochote.
Mtume hawakujibu. Maliza.
Mtume akawatayarisha akawaambia,
Muhammad akawaonya akawaambia.
ndugu zenu wa kijini, ndugu zenu wa kijini walijibu jawabu nzuri waliposikia haya.
Safi. Anawadanganya aje na majina yake.
Ehe,
Ulimwengu wa majini ukurasa 30. Soma.
ulimwengu wa majini.
Ndio hiyo.
Ndio ameshabeba mwene kwake. Ulimwengu wa anje hiki hapa.
Iko hapo. Maana leo kuna mufti hapo. Shehe hatari, twende.
Na tafsiri ya babu hapa hivi inasema ukurasa wa 30, miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu:
Ndio ndio hiyo. Majini baada ya kusilimu kuna majina wanapenda sana. Kama gani?
Sharif, Sharif, Shekhe, Wali, Ruhani na mengine mengi mfano wa hayo wanapenda.
Jini anapenda jina gani? Alafu shehe, wali, rohani. Hiyo ni majina majini wanapenda. Twende.
Vile vile majini udai wanatoka miji mitakatifu kama vile Madina, Jidda, Maka, Hadhramout na miji mingine mfano wa hiyo.
Jidda, Maka, safi. Mwalimu wangu Barwani 297 aliyosoma.
Naam, inasema
Hapo ndipo kuna ujanja wa magugu aliweka, tunafanya kwa tumemaliza.
297.
Alafu kuna hadithi tatu zimebaki muhimu sana.
Sana.
Tutakuja baadaye. Soma.
Sema aliyekuwa, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo huyo ndiye aliteremsha Qur'ani.
Sema. Sema. Safi. Huyo adui, huyo adui. Sio haya imekauka.
Imekauka, hakuna.
Kuna mabano hapo. Haya baraka. Kengele imegonga wakati mzuri mwenyekiti.
Haya,
Tuachie hapo.
kwa hivyo sehemu ya kwanza upande wa Waislamu wakasema, upande wa Wakristo wamesema. Kwa hivyo ni dakika 10 10. Kwa hivyo ingia mwalimu, muingia dakika 10. Mngekuja mapema leo bwana. Hii mchuzi mtamu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Muda wangu umeanza eh?
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Namshukuru bwana aliyetoka hapa, Pastor anaitwa nani?
Onyango Makiraka, mzee wa Makiraka.
Pastor Onyango, mzee wa viraka,
Ana comedian mzuri.
na amevaa shati ya kondakta leo. Naomba niseme hivi, nimeandika vitu vingi ambavyo amefundisha hapa. Naomba unifuatilie taratibu uelewe ya kwamba ni kitu gani kinazungumzwa hapa na ni kitu gani ambacho hakitaki kuzungumziwa, kinafichwa. Alisema, alianza mwenyewe akasema siwezi kumfuata huyu mwalimu aliyepita. Kwa nini hawezi kufuata? Kwa sababu kile mwalimu alifundisha hana andiko ya kuipinga, ni ukweli.
Atatoa wapi?
Akaogopa kumfuata, akaanza kujenga nyumba yake ya matope. Mimi nakuja na maji, nikimwagia inadondoka. Sikiliza nyumba yako ya matope uliojenga hapa, ukiwa hapo na mwenzako unacheka cheka bure. Akasema maneno tu kwa kuongezea, wala sio maneno ya Qur'ani. 46 kwanza 29 Qur'ani, anza hapo.
46:29 Al-Qur'an, wa idh sarafna ilayka yastami'una al-Qur'an.
Nafaran min aljinni. Safiri baba.
Inasema 46:29.
Ndiyo.
Inasema na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini,
Na maelezo yake, wakumbushe tulipokuletea kundi la majini, mtume
mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
kama alivyopelekwa kwa wanadamu,
ndivyo Kwa majini.
Safi. Mtume Muhammad ndio maana anaitwa nabii wa ulimwengu mzima, kila kitu kiko chini yake, yeye ndo anawaamrisha. Yesu awe ana amri juu ya mapepo, kwa sababu walikuwa wanampea hata lift, wanampeleka juu ya mji mtakatifu. Watu wanasema hapa eti wanatoa pepo kwa jina la Yesu, wakati Yesu alikaa na pepo siku 40 mchana na usiku.
Eti
4:10 kitabu cha Mathayo, usisome, wanaotaka kusoma waende wakasome, nimewapatia tu ili iwe ni zindiko la ziada. Twende vitu na maelezo.
ofa inasema 49, zamani nilikuwa nimefunga.
Ndiyo 49, fanya haraka baba, muda.
Inasema nimefika kama Qur'ani nzima na hadithi za Mtume zinavyoonyesha, lakini namna alivyokuwa akikutana nao hatujui sisi,
Ehe. Lakini namna mtume alivyokuwa akikutana nao hatujui sisi. Endelea.
lakini tunayakini kuwa alikutana nao.
Endelea.
Pia Yesu namna akutana hatujui. Inasema na akiwafunza yaliyo juu yao,
Ndiyo. Na akiwafunza yaliyo juu yao. Endelea.
na wakati mwingine wakitoa jawabu nzuri kuliko za kibinadamu, kama pale aliposomewa Rahmani katika zile aya za fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, yani ni ipi katika neema za Mola wenu mnayokanusha?
Safiri haraka. Safi. Fika kwa pointi yake, nataka kufafanua.
Inasema ndugu zenu katika jini,
Mtume Muhammad akawaambia walipotoa majibu mazuri, akawaambia, anza juu kidogo, nataka watu waelewe vizuri. Na mtume alipowasomea,
na aliposomea binadamu hawakujibu chochote.
naomba tena urudie tena. Mtume alipofanyeje?
Aliposomea binadamu hawakujibu chochote.
Aliwasomea Waislamu ama alisomea binadamu?
Binadamu
Wakristo ni binadamu, Waislamu ni binadamu.
binadamu
Kumbe mtume alisomea binadamu ama Waislamu?
binadamu alikuwa anako nao ndani yao.
Endelea.
Anasema aliposomea binadamu
Ndio. Aliposomewa binadamu hawakujibu chochote, kwa sababu wale walikuwa hawajui chochote.
hawakujibu chochote.
Lakini Waislamu tunajua dini yetu. Swali, mtume sisi Waislamu anatusomea ama hatusomei? Qur'ani sura ya 7 aya 158. Usifunge hapo.
Sura ya 7 aya 158 inasema hivi.
Ndiyo, fanya haraka.
Nimefika 158.
Ndiyo.
Inasema ambao wanamfuata mtume aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi
Nabii safi. Na juu ya Mtume Muhammad ameletwa, hajapelekwa kwa university. Watu wangesema amejifunza kwa university. Mungu amemleta mahususi asijue chochote, kwa sababu Mungu ndo anamletea wahi. Angekuwa amejienda kwa shule, watu wangesema amejifunza kwa shule. Mungu anasema tumemleta nabii tukamfanya asisome chochote zaidi ya ile ambayo tunamfundisha sisi. Endelea. Ndiyo.
afundisha mafundisho haya ya ajabu
Kumbe Mtume Muhammad anafundisha Waislamu, lakini binadamu anawasomea.
Waislamu, anawasomea, anawafundisha kabisa, anawasomea kama tunavyosomea,
Waislamu wanafundisha, binadamu anawasomea. Endelea sasa na maelezo ya 29. Aliposomea binadamu ambao hawa sio Waislamu, ni hawa Wakristo, waliposomewa walifanyeje?
hawakujibu chochote.
Hawakujibu chochote Wakristo waliposomewa. Kama vile leo Wakristo takbir, hakuna, hawajajibu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe wale hawajajibu ambao ni Wakristo, Mtume akawaambiaje?
Akawaambia mtume, akawaambia
Ndio, ndio,
dada, mtume akawaambia ndugu
ndio. Wakinani?
zenu wa kijini, na hawa wasiojibu binadamu wa Kristo.
Kumbe jini ndugu ya nani? Takbir.
Allahu Akbar.
Unataka kubadilisha Qur'ani, Qur'ani iko wazi. Jehova Watatani 135. Sikiliza ndugu zangu wa kijini, twende vitu.
Inasema 135.
Anasema wao Waislamu tunasoma hadithi yenu, alafu anasoma asili ya majini. Asili ya majini imeandikwa chifu wa eneo.
Asili ya majini ya hadithi na chifu,
Chifu ni shehe, chifu ni Muislamu, chifu si anang'ang'ana na watu wa chang'aa huko.
alafu kitabu imeandikwa na chifu ndio anasema ni Uislamu, kwa sababu imesema shetani amekuwa Muislamu.
Unakuja unasema ni ya Waislamu. Sikiliza kitabu hiyo imeandikwa na Ellen G. White, sio watu kama wewe. Twende vitu.
Mapepo wachafu ndugu za Wakristo.
Mapepo wachafu. Takbir.
Vitabu vyote vya Biblia
Vitabu vyote vya Biblia
vinafundisha ya kuwa mapepo wachafu
vinafundisha ya kuwa mapepo wachafu ni ndugu za Wakristo.
ni ndugu za Wakristo. Hawa Wakristo wanaoenda makanisani
Hao Wakristo wanaoenda makanisani,
wanao ndugu zao wa kipepo makishetani, wenyewe wanawapenda sana
ehe, takbir. Kumbe Wakristo wanapenda nani?
mapepo sana mashetani.
Mwenyezi Mungu anatuambiaje kwenye Biblia?
Ngoja kidogo mwanangu, wa Kristo na mashetani ni ndugu wa dhati, wanapendana kama chanda na pete.
Wakristo, takbir. Tumemlipa cash, wewe baki na ndugu yako. Hatumtaki sisi.
Endelea kusema.
Tulia mwalimu, ukimaliza sana usiana dakika 10 anakuja.
Sasa tumhurumie.
Bakishie vitu zingine. Kwa hivyo na sisi tunafundisha Biblia, Tunauliza walimu wa Wakristo, mwalimu wa Onyango ni nani? 1:20 Timotheo wa kwanza. Angalia mwalimu wako ni nani? Wewe unakuja kusema huko Mtume Muhammad amepelekwa anasilimisha jini na kuonyesha aliyebatiza jini haswa kwa Mkristo. Twende vitu.
1
1:20 Timotheo wa kwanza.
inasema, na katika hao wamo Himenayo na Iskanda
Na katika hawa kuna Himenayo na Skanda ambao
ambao nimempa shetani
nimempa shetani awafundishe
awafundishe wasimtukane Mungu.
Kumbe Wakristo wanafundishwa na nani?
Na shetani ndio wasimtukane.
Ni mimi ama ni Biblia?
Ni Biblia,
Inua juu. Kumbe Biblia inajua walimu wa Wakristo ni nani?
ni shetani
Kwa hivyo huyu akikuja kusema Mtume Muhammad ana jini, alifundishwa na nani?
na shetani.
Takbir!
Alafu Mayunga,
Kana shida shetani yako, sisi hatutaki. Unaniangalia na macho ya Chinese. Amefinya macho hivi.
hakuna huruma hapa.
Hakuna huruma hapa. Wewe umeanza. Akasema majini wanapenda majina matakatifu, majina ya Kiislamu. Uongo. 132. Sikiliza, majini wanapenda majina gani? Alafu nikuonyeshe majini wanapenda miji gani. Waislamu na ile inasemaje katika majini wanaopenda?
Kitabu gani?
Jehova Matatani 131.
131.
Kwanza soma aliyosoma asili ya majini, ukurasa inasema majini wanadai ya kwamba ni madai, sio kwamba wametoka kule, wanadai tumetoka kule, wanaenda kwa Wakristo wanawadanganya tumetoka kule Maka, kumbe ni uongo, wametoka wapi?
Sioni. Wanadai, udai. Katika vituko, ni katika vituko.
Twende vitu 132.
Katika vituko majini hivyo. 132.
Ndiyo majini,
Majini, wajini wapendao mapepo,
majini wapendao mapepo, wachawi,
wachawi, watu wenye kushirikina na mapepo na majini, wenyewe wanapenda na kufurahia kuitwa majina ya Kikristo.
ndiyo wanapenda sana kuitwa majina ya Kristo. Sio wanadai, wanapenda, sio madai.
Si wanadai, si vituko vyao.
Sasa sio tuhuma. Endelea.
Wanapenda majina ya Kikristo
Wanapenda majina ya Kikristo kama vile Simoni,
kama vile Simon, mkisoma Matendo 8:9, kama vile Bar Yesu, ukisoma Matendo 13:8,
kama vile Bari Yesu. Ukisoma Matendo imeandikwa anapenda majina hayo kina Steve na kina Onyango Francis, inapenda majina hayo.
kama Isaya, Manase.
Kwa nini wanapenda majina hayo majini? Kwa sababu mambo wanayopenda ni mambo ya Biblia. Majini hawapendi Qur'an.
Inasema mwanangu hapa, majini na mapepo wachafu, na wale majini wanaofanya na uchawi
Ndiyo, majini na wapepo wachafu wanaofanya uchawi wote
wanapenda majina mengine ya kizungu
wanapenda majina ya kizungu kama Charles, Dennis, ndiyo, Mrevi,
kama vile Charles, Dennis, Duncan, Frank, Francis, Frederick.
Waislamu takbir!
Afadhali kama
Ndio hiyo jina yenu, kaeni nayo.
usikubali hii jina kubatizwa.
Kwa nini wanapenda Qur'ani ama Biblia? Ukurasa 134. Tuangalie majini wanapenda Biblia ama wanapenda Qur'ani.
Ibilisi anapenda Biblia sana.
Ibilisi nani?
Kitabu cha Biblia anapenda Biblia.
Rudia, Ibilisi aliyelaaniwa anapenda nini?
Biblia, Biblia
Na Onyango anapenda nini? Kumbe Onyango na Ibilisi dini ngapi?
moja.
Kana Ibilisi wako.
Brothers, brother.
Endelea baba.
Mmesema kitabu cha Biblia mwenyewe ni shetani.
Kitabu cha Biblia wenyewe ni shetani.
Waandishi wa Biblia katika kitabu cha Mathayo
Waandishi wa Biblia katika kitabu cha Mathayo
wanafundisha kuwa Ibilisi yule joka ni msomaji mzuri sana wa Biblia.
ndiyo anasema sana mzuri Biblia. Takbir.
Anasoma